Kujinufaisha mwenyewe, anataka afunge magoli kwa free kick, kwa penalti. Alikuwa na goli 16 na assist 9, lakini playmaker kazi yake ni kusambaza upendo. Chama hajawahi kuwa top scorer kwenye ligi yetu tangu ameingia Simba.
Kuichezesha timu,
Chama yeye alikuwa ni top assist, yani anapiga assist ya kutosha.
washambuliaji wanaenjoy,
Washambuliaji wanaenjoy, anamlainishia Medi, Boko, Okwi, wanafunga wanavyojisikia.
kina Mugalu.
Unaona bana kina Mugalu, lakini this time Chama ameondoka Simba pale kukawa kuna ukame kweli kweli, yani. Ukame kweli kweli yani wa kufunga. Watafunga magoli, tuliona yeye mwenyewe ndo alifunga, ndio alikuwa top scorer. Je, aliyomfuata alikuwa nani? Mukwala Dese goli 13 14. Je, alikuwa anampikia au sometime unakuja individual brilliance ya mchezaji? So Ahoua alikuwa bado hawezi kuvaa viatu vya Chama. Lakini kingine Chama hajaisha kama ambavyo watu wengi wanasema.
Kwa hiyo kwenye miongoni mwa sababu za kumrudisha baada ya Jean Charles Ahoua kuondoka ni kwamba umezungumzia hapo, Ahoua alikuwa hawezi kuvaa viatu vya Clatous Chama.
Ahoua alikuwa hawezi kuvaa kwa sababu alikuwa anacheza mpira lakini sio soft. Yuko direct, anatumia sana maguvu, hatumii sana akili kama Chama, hana utulivu eneo la mwisho, composure. Kwa sababu hata ukiangalia list ya magoli aliyofunga, asilimia kubwa ndio penalty, ndio hizo hizo free kick, set pieces na vitu kama hivyo. Lakini
Lakini umetaja pia kwamba hata Chama huyu pia pamoja na yote bado hajakwisha.
Chama hajakwisha. Unajua maneno yalikuwa mengi kwa sababu Simba alikasirika. Chama akiwa ndani Simba akila zile goli 5. Lakini kingine ni kwamba walikasirika mara baada ya kuona hawapati mafanikio. Lakini leo hii nenda kwenye peji mbalimbali watu wanapomfurahia kwa sababu Chama ni yule yule jana, leo na kesho. Chama hajawahi kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Chama anajua thamani yake. Chama anajua namna ya kulinda na kutunza brand yake. Chama anajua namna ya kuweza kustahimili. Si alitukanwa duka huyu, walienda hadi bungeni kusema vibaya kule. Lakini Chama alivyoenda Singida Black Stars watu walimuona. Alivyoenda Young Africans bado alikuwa anafunga hadi magoli ya vichwa pale.
Akipata nafasi.
Yes. Na ni shida ilikuwepo, mfumo ambao Simba alikuwa anautumia yote ni kumzunguka Chama. Alivyoenda Yanga alikuta wachezaji wote wanatakiwa wawajibike uwanjani. Ndio maana kuna muda alikuwa hapati sana nafasi. Kaenda Singida ndo panga pangua, anafunga magoli kila kukicha pale. Sasa anaenda kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa taarifa nilizonazo, na ni kipindi hiki cha usajili wa mwaka mmoja.
Kwa maana ya kwamba Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja ambaye kuna kipengele cha kubongeza kama watakosa mbadala wake sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniuliza mimi namba 10 wako bora nani kwenye ligi yetu kwa miaka yote ambayo umeweza kufahamu mpira, mimi nitakwambia ni Chama. Hajawahi kutokea kiungo namba 10 bora kama Mwamba Lusaka, kwa sababu vitu anavyovifanya brother ni ngumu sana mchezaji wa kawaida kuvifanya. Sasa AI imekuja juzi, lakini Chama ni AI ambayo ilikuwepo tangu muda wote. Mtu akiniambia oh, ameshakuwa mzee, mbona alivyoenda Yanga watu walisema mzee. Chama anaweza kucheza hata miaka 40. Kwa sababu gani? Kwanza anajitambua. Hana hizo hekaheka za wachezaji wa vijana. Vijana wakiingia papara nyingi, mara anataka alewe, mara anataka kuhangaika Sinza sijui wapi na wanawake, hawana utulivu. Chama alivyofiwa na mke wake ndani ya muda mfupi sana alioa. Alivyofiwa tu na mke wake. Chama alifiwa na mke wake. Ndani ya muda mfupi sana akaoa. Kwa nini? Anajua unapokutana na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, kwanza unapoteza.
Inatumika.
Pili, nuks, mikosi inakuvaa. Uliza, kuna baadhi ya wachezaji sitaki kuwataja, walikuwa wanapata ajali kila kukicha kwa sababu ya mambo hayo. Ukienda pale Sinza Afrika sana unawakuta wananunua pale. Kwa sababu pale kuna madada poa pale. Wanaenda pale kufanya biashara. So kinachofanyika kwa Mwamba wa Lusaka, yeye anajitambua kwamba mimi ni Chama, I need to play, I need to show them. Bado hajaisha. So kwangu Simba sio kwamba amefanya makosa kumrudisha, ataenda kuwasaidia kipindi hiki ambako anastaka. Okay, niambie. Haya, Chama mfano hajaenda Simba, wana nani kama Chama sasa hizi? Nakuuliza wewe.
Simba kwa sasa.
Nakuuliza wewe.
Kwamba kwa sasa hivi Simba wana nani kama Chama?
Yes. Au si ameondoka bila Belouizdad?
Yeah, huwa ameondoka.
Na alikuwa amfikii pia hata huyo Chama mwenyewe. Haya, nani yuko pale amsaidia? Morris, eh? Morris anahitaji kukua. Morris leo huwezi kumpa kwenye level ya Chama, utamkosea, utamharibu kisaikolojia.
Utakuwa umechanganyikiwa useme kwamba Morris Abraham uanze kumlinganisha na Clatous Chama.
Yes. Morris ana vingi vya kujifunza kwa Chama. So kumrejesha Chama nafikiri ni nzuri of course, kwa sababu tulishaona Okwi mara zote anaondoka Simba anarudi, anaondoka anarudi. Kwani Chama yeye nani asirudi Simba zaidi ya mara tatu mara nne? So to me it's not big deal, sio issue sana. Watu natofautiana nao wanaolalamika kwamba Simba kwa kumrudisha Chama. Chama anaweza akarudi sana kwa sababu hakuna kama Chama pale Simba. Ukiniambia atarudi Yanga atakataa. Sababu Chama wengi pale. Okelo yule pale saizi namba 10 hatari mno. Pacome yule pale amewaka, Max yule pale. Kwa kwenda Simba ni sawa sababu hakuna kama Chama. Ila akienda Yanga ni ngumu sababu hata akienda Chama pale Yanga hapata hata nafasi ya kucheza.
Umezungumzia ubora wa Clatous Chota Chama. Tuje kwenye yule ambaye anawalaumu viongozi kwa maamuzi waliyofanya kumrejesha Chama.
Hajui mpira huyo, akalale tu.
Anayelalamikia maamuzi ya viongozi wa Simba, kwa nini wamemrejesha Chama?
Mimi na kwa mashabiki wa Simba wanaolalamika leo hii, mimi siwezi kuwazuia. Timu ikiwa na mashabiki kuna raha yake. Mashabiki ndo wana drive team. Engineer halali kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Wewe hujui tu, engineer anaendeshwa na mashabiki yule. Yule baba anateswa na mashabiki yule.
Wana msimamo wale.
Wakimwambia tucheze hatuchezi kweli. Si uliona? Wakimwambia tumtaki fulani tumtaki kweli. Engineer anasikiliza mashabiki wanasema nini. Simba viongozi wao wasikilize mashabiki wanasema nini. Na mashabiki wa Simba pia hawana msimamo. Mara utasikia huyu hapa anasema tunataka kufanya albadili, hawa wanasema hatutaki kufanya albadili. Albadili akafanya Shabani tu peke yake. Albadili ya mtu mmoja inaendaje kaka?
Naye alilalamika kwamba ameshangaa zoezi zima la kuandaa albadili walikuwa wote, lakini siku ya tukio hajawaona wenzie.
Hamna watu. Kwa nini unajua? Sasa kama mashabiki tu wenyewe hawana umoja. Influencers wao ndio kabisa. Leo anaongea hiki, kesho anaongea hiki. Yaani leo anaongea hiki, kesho anakunywa matapishi yao. Oh, sisi tunaenda tunaisupport timu, alafu mara wamefungwa wameanza kutukana tena. Hawana msimamo. Yanga akikwambia fulani hatukutaki, utaondoka tu. Haichukui muda, utaondoka tu. Lakini Simba Sports Club, huyu akikamatwa, huyu akikamatwa, huyu akikamatwa, akikamatwa, nguvu imeisha. Tunahangaika, wanahangaika tu na wale wenye nguvu nguvu. Tunakukamata wewe ambao unaenda kupiga kelele kwenye media, tunakuzuia na wewe, tunakupa kidogo kitu na wewe, alafu uone kama kuna kitu kitaongelewa. Lakini wananchi hadi wale influencers wao wanaungana, tunataka haki yetu. Na ndio maana leo engineer kila kukicha, leo mara amekimbia Uganda kumchukua Okello, mara amemtafuta Depu Ulaya, mara sio ameenda wapi. Yote hayo ni kusikiliza mashabiki wanataka nini. Je, viongozi wa Simba wao wako tayari kusikiliza mashabiki wanataka nini? Hiyo ndio tatizo lingine.
Tupe siri, ni kweli Chama, wakati tunamalizia hapa, tupe siri, ni kweli Chama alikuwa duka? Viongozi wanafahamu kwamba Chama alikuwa duka na leo wanaamua kumrudisha?
Kwanza ngoja kwanza, kwani kwa kuna kauli ya kiongozi yote alisema?
Au zilikuwa propaganda kumpaka matope? Mashabiki ndio walikuwa wanatamba, tumeondoa maduka.
Sasa mashabiki sio kiongozi sasa. Lakini pia mimi kama mimi leo siwezi nikiwa na professional wangu niseme Chama ni duka, sababu mimi sijawahi kwenda kununua vitu kwa Chama. Duka gani sasa Chama? Kama Chama ni duka, mbona mimi sijawahi kununua chochote kwake? Mzizi ana duka, nanunua pale nguo, viwalo, jinsi, nini. Max ana duka, nachukua vitu. Lakini Chama unamhitaji duka mtu ambaye amekupa mafanikio? Watu ni wapuuzi kweli kweli, yani mashabiki wa mpira nchi. Hivyo Chama ndo aliwapa Simba furaha dhidi ya Nkana Red Devils pale bao la kisigino, ndo Simba ndo akafyatua moja kwa moja akaondoka. Huyo Chama huyo kamfunga AS Vita, kafanya balaa. Chama leo ukienda kwenye rank, ukimwacha Tresor Mputu ambaye tayari ashamaliza mpira, Chama ndo anayofuatia kwa mchezaji aliyofunga magoli mengi ambaye yuko still alive mpaka sasa, kwa bado anacheza.
Bado anacheza.
Kwa hiyo Chama bado ana rekodi tamu kuliko mchezaji mwingine. Hata mechi za kimataifa dhidi ya CR Belouizdad, si uliona? Kwa hiyo Chama hajaisha. Na wala Chama sio duka. Anayemuita Chama duka huyo mpira hajui. Alafu huyo ana miemko pia. Na tunapaswa kuwaheshimu watu ambao tumeona ni icon. Chama ni iconic wa mpira yetu kwa sababu Chama kwenye performance, kipindi akiwa na performance bora, Chama ndo alikuwa anaitangaza ligi yetu ya Tanzania. Sawa? Alikuwa anaitangaza kwa sababu ligi yetu ina MVP, ina mtu anaitwa Triple C Mwamba Lusaka. Anafanya mpira na mpira unamtii. Anafanya ligi yetu inakuwa na mvuto kwa sababu ya ubora wake na ubongo aliokuwa nao. Ligi ya mabingwa hakuna jina la Chama ambalo mtu hawezi kulifahamu. Timu yote unakutana nayo kule kuna Chama.
Wakiona line hapo pale ya Clatous Chama.
Chama yupo, anajua Chama yupo. Ndio brain ya mpira. So hata kama mchezaji anapungua ubora, lakini hatupaswi kumkashifu mchezaji kwa level hiyo. Na hata wachambuzi kama hii kazi imewashinda wakalime tu. Kuna mchambuzi unakuta anamtukana mchezaji, wewe unamlipa. Mchezaji kuna muda anakuwa ana stress zake, amevurugwa, anaweza asifanye vizuri uwanjani. Ulaya mbona watu wanakomaa? Wewe usimuona Manchester United? Kuna watu mashabiki wanaoongoza kwenda uwanjani kama Man U. Wanafungwa kila kukicha. Lakini juzi simuona alifaa balaa gani Michael Carrick. Piga Man City, watu wote wanashangilia. Kwa hiyo hizi za kupita zipo. Mchezaji leo anaweza kawa mzuri, kesho akawa mbaya. Eden Hazard ampotea kwenye game. Alikuwa Chelsea. Kuna mtu alikuwa mfahamu Eden Hazard. Philippe Coutinho alikuwa Liverpool. Ameenda pale Barcelona akapotea kwenye game, si ndio? Watu wanapotea, lakini huyo Chama ametoka Simba akaenda Berkane akakiwasha, akashindwa kule kwa sababu kwa Waarabu wana kasi sana, amerudi akaenda Simba, akaenda Yanga. Ametoka Yanga hajaisha, ameenda Singida. Singida yule pale, anarudi Simba, ameisha lini?
Fadlu alisema mchezaji, niko namalizia hapo wakati naondoka.
Mbona uondoke bwana? Unaona?
Fadlu Davids alisema mchezaji ambaye anamhitaji, anasema anahitaji X factor. Manake yeye hakumpata huyo, ambapo nadhani alikuwa anakwenda kwenye ujenzi kwamba msimu huu kama angekuwepo Fadlu, manake alikuwa anafanya baadhi ya maboresho Simba iendelee kuwa bora. Steve Barker kumpata Clatous Chota Chama, amepata X Factor ambaye Fadlu alikuwa anamlilia.
Chama ni X factor, lakini bado kwa sababu Simba bado hatujajua mwelekeo wao, ni ngumu sana kuizungumza sababu Chama una Chama okay fine, anazungukwa na nani ili Chama awe bora, lakini lazima apate pia wachezaji bora wanaomzunguka. Chama aliyokuwa bora Simba ni ule Chama alikuwa na Louis Miquissone wa moto, Rally Bwalya wa moto, alafu kina Kagere wako mbele kule, kina Boko, ndio ilikuwa Chama unampata kwenye ule ubora. Lakini Chama walivyoondoka Rally Bwalya, Miquissone, walivyoisha ubora pia Miquissone, yule Chama hajarudi kwenye ule ubora aliokuwa anafanya mabala yake yale. Ingawa Chama ni Chama tu, sio? Kwa lazima tuone wachezaji wanaoletewa na je wataenda kuweka out vipi. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza. Lakini ukiniambia Chama ni X factor au sio X factor, hata mtoto mdogo atakwambia Chama ni X factor kwa sababu Chama anaamua mechi. Mechi imeshakuwa ngumu kama mechi tu ya Yanga dhidi ya Simba. Chama ndio alioharibu. Sababu Chama ndio alioadhibu. Chama alipiga ile free kick akaenda kuokoa nani?
Kamara.
Kamara. Si ndio?
Hadi akaitwa.
Max akaenda akafunga. Nani akaitwa?
Aliitwa Kamara, muita mara tatu.
Magori. Nakuita, nakuita, nakuita. Chama ndio alisababisha balaa. Kwa hiyo Chama yule ni mtu mwingine ndugu yako.
Umeshapata idea ya Steve Barker kiwanjani kwamba anavyotaka timu icheze?
Bado kwa sababu yeye anapenda 4-3-3 na watu wanaotakiwa kucheza eneo hili wa 4-3-3 alikuwa bado hana. Kwa sababu sasa hivi amewaongeza, naamini tunaweza tukaona kitu ambacho pengine cha tofauti anaweza akakileta.
Mimi nimemaliza bwana, mtazamo wako wa mwisho kama mchambuzi, kocha wa timu ya taifa ya Senegal, taarifa zinaeleza kwamba amefungiwa mazima kujihusisha na shughuli za soka. Mimi nataka mtazamo wako hapa kama mchambuzi, kama mtaalamu wa mpira, mtazamo wako. Amefungiwa kujihusisha na soka. Kocha wa timu ya taifa ya Senegal. Matukio ambayo yanatajwa ni kile kitendo chake cha kuamuru wachezaji watoke kiwanjani. CAF wameona ni kama picha mbaya sana kwenye mpira, lakini pia kuharibu image ya mpira wa Afrika, wakati jukwani pale alikuwepo mkurugenzi wa maendeleo ya mpira duniani kwa FIFA Arsene Wenger, alikuwepo president wa FIFA pale, alikuwepo Gianni Infantino, alikuwepo lakini rais wa CAF.
Au Umbrella Infantino.
Maamuzi ambayo CAF wameyafanya kumfungia kocha wa timu ya taifa ya Senegal, kwako kama mchambuzi, mtazamo wako ni upi? Ni sahihi? Lakini wapo watu wanaompongeza kwamba afungiwe tu, lakini atabakia kuwa kama shujaa kwa sababu shida ipo kwenye mpira wa Afrika,
Ndio hicho hata mimi naungana na hao watu kwa sababu kufungiwa ilikuwa hata anajua hilo kwamba lazima nitafungiwa mara baada ya kufanya ile tukio. Huwezi ukatoa timu uwanjani kwenye occasion kubwa kama AFCON alafu finali dhidi ya Morocco. Morocco yenyewe ina makamu wa rais wa shirikisho Fauz, ina viongozi wenye msuli wa kifedha, ina watu walioshika mpira wao, alafu wanataka kutoa timu pale. Sio tu kwa ajili hiyo, lakini pia AFCON au finali huwezi ukatoa timu. Lakini yeye uthubutu aliofanya ule ndio ushujaa wenyewe unaotaka, kwa sababu asingefanya vile wasingechukua hata ubingwa wenyewe. Kwa sababu alichofanya vile ni mara aliwatikisa Morocco akaingiwa na pressure. Hata penalti alipopiga Brahim Diaz pressure ilikuwa juu kwa sababu wauni wametoa timu. Kutoa timu kwao hatujui watakuja kureact vipi. Na wale ni Waafrika weusi, wana miguvu, wana miasira. Wanaweza kuja tu wakatupasua hao. Kwa wao jamaa Morocco hawakutarajia na hawakutamani Senegal wakubali kurudi. Walikuwa wanatamani ipite dakika 15 wakabidhiwa ubingwa wao kisheria, kikanuni wanavyosema. Lakini aliitwa na Alhaji Diouf, Sadio Mane, njoo. Diouf akamwambia wewe ni mchezaji mkubwa. Tumia ukubwa wako kawashawishi wachezaji mrudi uwanjani.
kwamba huu ni mpira tu.
Mtaharibu, hii ni aibu kweli kweli, mtaharibu image ya Senegal, tutafungiwa.
Fungiwa maisha.
Usilu. Baada ya pale alienda Sadio Mane kuwaita. Sasa wachezaji walikubali kutoka uwanjani kwa kocha wao Pape Thiaw. Lakini alipofika Sadio Mane wala hata hajamshirikisha kocha. Akamwambia wachezaji we need to play, we need to play, we need to play this bad. Wakamfuata. Bado akatumia ushujaa wake akamfuata Mendy, Edo, usihangaike, ashaingiwa na upepo huyu. Namjua huyu anapiga hapa nenga huyu.
Akamkumbusha, nakumbuka penalti ya Sergio Aguero Kun.
Ulimdaka baba, si ulifanya na mkono tena mkono mmoja tu. Usitikisike. Watu wajinga wasiojua mpira wanasema oh, eti yule ilipangwa fair kwa Morocco.
Fair. Kapiga penalti Boshen.
Fair kwa Morocco. Morocco fair.
Ubingwa miaka 50 hajaupata Mwarabu.
Wanajua kabisa kwamba ubingwa anautaka, alafu wanajua Senegal wakienda dakika 120 hawatoboi. Wewe akose. Yule alikuwa anapiga Panenka ili amwaibishe, aingie kwenye rekodi kwamba alifunga bao la Panenka Brahim Diaz.
Kwenye, na akachukua kombe.
Akachukua na kombe na kiatu. Anajaribu Mendy anaambia wewe mtoto mdogo, anaficha anainywa kabisa ile.
Ile daka ya Aguero
Baada ya iliyotokea, Sadio Mane si ndo alikuwa shujaa pale?
kwa maamuzi yake.
Kwa nani alikuwa shujaa kama sio Sadio Mane? Aliimbwa Sadio Mane. Na kwa kocha kufungiwa ilikuwa iko wazi. Mimi CAF na najua lazima wamfungie kwa sababu amefanya kitendo cha utovu wa nidhamu na anafungiwa kwa siku miaka isiyojulikana atarudi lini kwenye soka, lakini tayari ameweka heshima yake kwamba niliwatoa wachezaji ili kuwa pressurize kwa sababu matukio yetu walikuwa yaoni. Tumefunga goli, wanasema mtu kaangushwa huko.
Lakini pia kuna kitu atakuwa kawaamsha CAF
Kawaamsha kwamba hatutaki uhuni kwenye mpira. We need to be fair. Yani kama unakuwa fair kwa Morocco, you need to be fair kwa Senegal pia. Yani we don't need kitu inaitwa double standard kwenye michuano hii. Kwa alichokifanya ni ushujaa. Mimi nampongeza sana Pape na amebaki kama shujaa wa Arsenal, wa Senegal, na mwisho wa siku huko mbele ya safari ataendelea kuandikwa vitabu na vitabu. Na leo anaandikwa. Yaani kafungiwa, lakini bado story inayomzungumza ni nyingi, kwamba makala zote bana, yule mwamba yule mwamba yule.
kwamba wapigania uhuru mara nyingi huwa wanakufa, lakini matunda yake yanakuja kupatikana baadaye.
Yes. Sasa yule amefungiwa kwenye mpira, lakini anaenda kupewa nafasi kubwa sana hata serikalini. Kuna nafasi kubwa sana anaenda kuipata kwa sababu kuna ushujaa uliopo ndani yake kwamba huyu kama ameweza kuitoa Senegali mbele ya Morocco, mashabiki wote wale zaidi ya 80,000, alafu viongozi walioko pale, delegation yote ile ya dunia, huyu hata tukimpa nchi au tukimpa sehemu fulani, nyadhifa fulani, hata waziri wa michezo, huyu ana maamuzi magumu, anaweza kazi ikafanyika vizuri sana. So unaweza ukatengenezewa kitu ukaona kama ni baadaye maumivu, lakini ikawa ni faida mbele yako. Lakini Sadio Mane to me alifanya kitendo cha kishujaa, na sasa hivi unajua hawakumuelewa.
Japo mashabiki mwanzo hawakumuelewa.
Unajua Sadio Mane ni rais wa Senegali kwa upande wa wachezaji. Yule ni mkubwa hata kwa ule kocha, kwa sababu fedha zake ambazo anazipata za mshahara nusu anapeleka Bambali pale sehemu alikozaliwa, na Senegali nzima kwa ujumla. Amejenga vituo vya kulelea watoto yatima, anawalisha, anawasomesha shuleni, hawalipi hata mia. Kajenga viwanja vya mpira, kajenga hospitali, misikiti, mashule, academy za kutosha. Yaani yeye pesa yake hali mwenyewe. Ndio maana anabarikiwa yule mwamba. Kwa hiyo Sadio Mane ni iconic, ni icon wa Senegal.
Lakini msimamo wako unaungana na kocha Pape Thiaw.
Sana. Singefanya vile walikuwa wanakosa hata kombe lenyewe, na ukitarajia kuona Arsene Wenger amemind, anasema Afrika nzima ilikuwa inapambana na Morocco. Ameshangazwa sana Afrika inawachukia namna gani Morocco. Lakini hajui kwa nini watu wanachukia Morocco. Morocco alisema wao watengwe, wao sio wa Afrika. Mara baada ya kufika nusu finali ya kombe la dunia kule Qatar, walikuwa hawataki tena, wanatuchukulia poa. Sasa wamekutana na watu wenye miili, watu wenye uwezo wa kucheza mpira, watoto wadogo wamewafaa balaa kina Gay, uliona balaa lao, sio? So kwa Morocco walifanya fitna nyingi nje ya uwanja kwenye ile mechi. Wanachukua taulo mpaka wachezaji wa benchi wakaanza wa benchi pale wakaanza wanalinda taulo.
Zimeonekana zile video namna ambavyo mashabiki na wale steward shughuli iliyokuwepo.
Wanapopambana. Shughuli ilikuwa kubwa, yani ile mechi ilichezwa ndani na nje.
Watu wamepigwa sana virungu.
So ni finali mbaya yenye historia mbaya kwa sababu mambo mengi mabaya yamefanyika na kombe limepatikana, lakini kwa mbinde, kwa nguvu sana. So kama Waarabu wataendelea kupewa nguvu hii na support na CAF na dunia, nafikiri mpira hautaenda pahala, kwa sababu Waarabu wanapewa priority, nafasi kubwa kuliko Waafrika, kitu ambacho sio sawa.
Ni kama kutaka kuua tu mpira wa Afrika.
Yes, kwa sababu sasa kama wewe kuanzia mechi ya kwanza Morocco anaangaliwa tu, analindwa yeye. Tanzania tumepata penalti, mtu kasukuma hataki.
Yule mzee wako alosema Africa AFCON inakuja East Africa, Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, lakini hakuna barabara.
Yule naye asirudi huku sasa. Hawezi kuja kuongea vitu vya
Kwamba anataka akimaliza kutazama mechi Dar es Salaam atembee kwa gari mpaka Nairobi akaangalie mechi nyingine.
somehow unajua sisi ndio tuna nchi inayoendelea, tunaendelea, sio kwamba tumeshaendelea, tunaendelea. Kwa hiyo hadi CAF kwanza waidhinishe, wakubali kwamba mchezo wa AFCON, ina maana wamejiridhisha kwamba we can do something, kwa sababu tulipewa CHAN tukaijaribu, tukafanya Mkapa, tukafanya Amani. Kenya pale tumeona Moi Kasarani, tumeona Nyayo, uwanja wa Nyayo, tumeona pia Uganda pale, sio Nelson Mandela. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tumepiga hatua, lakini viwanja vinajengwa. CAF wametuma observers, wamekuja kukagua, wameona kuna 90% uwanja wa Arusha, Dodoma, lakini miundombinu imeanza kuboreshwa. Sasa hizi kuna treni ya umeme, lakini hapa katikati hadi 2027 na AFCON yenyewe inaenda huko baadaye mwakani hadi pale katikati pale vitu vingi vitakamilika, miundombinu. Na hata kama tutafanya kwa ukubwa huo, kuwa na miundombinu hivyo kama ambavyo walifanya Ivory Coast walivyofanya. Unajua Ivory Coast wampata miundombinu, wampata viwanja, wampata kila kitu ndani ya muda mfupi. Lakini kuna namna ambavyo tutaweka heshima, na AFCON wameshatupa bendera Yule jamaa alikuwa anataka kutuchafua, na watu wengi wanapenda kuchafua nchi ambazo zinaendelea kupewa heshima, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaanza kututema, wanaanza kutusahau. Yaani watu wengi hawatujali, lakini this time tumepewa heshima. Kwa mimi naamini itaenda vizuri.
Bwana, tumezungumza vya kutosha, tumezungumza vya kutosha, ndio maana ya interview. Tumezungumza vya kutosha. Mimi naitwa Rashid Kasim, ndio jina langu. Tumezungumza vya kutosha, nimesema ndio maana ya interview, kwa maana ya kwamba nilikuwa na mchambuzi hapa, mzee wa FRIJIBOVU David Pasco. Tumezungumzia vitu vingi. Nakumbuka tulianza kuzungumzia namna Yanga ushindi wao, tukajaribu kuangalia sasa kwa sasa mwenendo wa Simba na mwenendo wa Yanga, kwamba tusiwalinganishe tena Simba, tusiwalinganishe na Yanga. Umesikiliza hapa majibu ya David Pasco namna ambavyo yeye amekwambia mtazamo wake, lakini pia kama mchambuzi tumetoka hapo tukaja kuangalia kwa nini Simba ameamua kumrejesha kundini Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. David Pasco hapa amekwambia, lakini miongoni mwa sababu amekutajia Jean Charles Ahoua amekwisha ondoka, lakini hata pamoja na kwamba Ahoua alikuwepo bado hajawahi kuwapa Simba ubora ambao wamewahi kuupata kwa Clatous Chama. Hata hivyo pia Chama huyu hajazeeka, pia bado ana uwezo wa kucheza. Alikuja Yanga, nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunasema Chama akaenda Yanga hadi anakimbia. Katoka hapo Chama, namna ambavyo ameikuta timu ya Yanga ilikuwa inacheza si kwa kumzunguka yeye, tofauti na alivyokuwa Simba. Akaenda Singida Black Star, nakumbuka amechukua kombe la Kagame. Clatous Chama alikuwa pale. Leo anarejea Msimbazi, mahali ambako hata mimi naamini moyo wa Chama huo unatulia sana akiwepo kwenye na jezi hiyo. Tumezungumza vingi, lakini pia mimi nikushukuru tu kwa ukubwa ambao umechukua muda wako kututazama kwa muda wote. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye amekupa picha hii kwa bora sana ukifuatilia mazungumzo haya anaitwa Kevin Mzungu. Nilikuwa naye hapa David Pasco, mzee wa FRIJIBOVU, kwenye haya mazungumzo yetu. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa nikuache mpaka wakati mwingine, na kukumbusha ligi ya mabingwa Afrika inaendelea wiki hii. Young Africans watakuwa na mechi siku ya Jumamosi dhidi ya National Al Ahly kutoka Misri. Mechi inatarajiwa kuwa majira ya saa 1 kwa saa za huku kwetu. Wakati siku ya Jumamosi Simba atakuwa na mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo ambao utapigwa mjini Tunis. Tutafuatilia. Kwa tuendelee kusubiri. Kwa hiyo kwa sasa tu nikuache paka wakati mwingine tena.